Tuangalie sasa hivi tumeona Taifa Stars imeweza kutakata, tumejimwamba fai. Sasa tuangalie Etienne Ndayiragije anaweza akastahili, anastahili kupewa timu ya taifa kuongoza, maana sasa hivi anakaimu.
Sasa hayo ndio nasema ndio siasa sasa hizo. Sasa nikianza kusema anafaa hafai, sasa watu watasema mwalimu wewe mwenyewe umetuambia kuna siasa.
Kwa namna ambavyo ametupa
No. Ndio maana nikasema kuna mambo kadhaa nimeyazungumza. Kwanza tupunguze siasa. La pili tusiende kwa matukio. Sasa huyu ameshinda mechi moja, ameshinda mechi mbili, ameshinda mechi tatu. Sawa, ameshinda. Lakini je, ana uwezo? Swala sio kushinda mechi moja au mechi mbili. Swala ni kwamba ana uwezo. Anaweza akashindwa mechi tatu, lakini akawa na uwezo. Leo Ole Gunnar Solskjaer kafungwa sio na City, kafungwa na Newcastle United, sio kafungwa na West Ham, kafungwa na nani? Kamtuliza kigogo wa Ulaya jana Liverpool. Kwa swala sio kwamba unashinda mechi ngapi. Na hilo ndio tatizo letu sisi. Mwameja akafanya vizuri, ni mtu ambaye mimi ni mshabiki wa Mwameja, ninampenda Mwameja. Akafanya vizuri, basi tena Manula tena ndio imekuwa tena ndo hafai, acheze tu Mwameja. Manula akirudi akifanya vizuri tena Mwameja ndo hafai, abakie Manula. Sasa ndio maana nikasema tuache matukio, yani tuwe na plani za muda mrefu, tuwe na maono. Mtu anaweza asicheze vizuri leo, si ndio? Akacheza vibaya labda leo, lakini sio kweli kwamba hana uwezo. Uwezo wake uko pale pale, ni mtu ambaye ana uwezo. Na tukipunguza matukio maana tutawajengea confidence watu wetu. Sasa ndio tukaanza kumwangalia kocha sasa, kaimu kocha apewe na ndo siasa zenyewe. Wengine watasema apewe, wengine watasema asipewe. Apewe kwa sababu tumekwenda mashindano ya wachezaji wa ligi za ndani, au apewe kwa sababu ana uwezo. Sasa hivi ndio vitu ndio lazima tuviangalie, na hivi vinahitaji maono ya muda mrefu. Unaweza ukashinda. Kwa mfano nitakupa tu, nimekwambia mimi napenda Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer alikuja akashinda mechi 9 mfululizo. Watu wakasema hey, ndio huyu, hakuna mwingine. Alivyopewa tu ile ametangazwa tu akapigwa kwanza mechi 3 mfululizo. Na mpaka leo anayumba. Lakini alivyokuja alishinda mechi karibia 9 mfululizo. Nakumbuka. 9 au 7 mfululizo alishinda.
ulikuwa ni kama upepo wa kisulisuli.
Sasa kwa hiyo ndo sasa ukienda kwa ukiongozwa na matukio unasema huyu anafaa, lakini pengine ni kwa sababu ya uwezo. Yani tufike mahali tukubaliane katika uwezo, sio ushabiki. Na ndio maana nikasema siasa, kwa sababu mpira nao una siasa zake za nyuma. Kuna watu watakuwa nyuma ya mtu fulani, kuna watu watakuwa nyuma ya mchezaji fulani, mchezaji huyu lazima acheze. Waandishi wa habari mtasukumwa mumpambe huyo mchezaji lazima acheze, kwa sababu pengine ni watu fulani wako nyuma yake. Lakini kuna watu wengine pengine ni wazuri tu ambao wangeweza kucheza. Kwa hiyo tupunguze siasa, tupunguze kuangalia mpira kimatukio kwa tukio moja moja.